Biashara na uchumi. Kubwa zaidi, Mamlaka ya Mapato Tanzania leo imekabidhi mashine za kielektroniki 130 kwa makatibu wakuu 25 wa wizara zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya taasisi na mamlaka zao zenye wajibu wa kukusanya kodi. Dorcas Raymond Mtenga anaripoti.
Awali, kabla ya kukabidhi mashine hizo, kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata alisema hizo ni jitihada za kuhakikisha taasisi za serikali zinatumia mashine hizo kutoa risiti, lengo likiwa ni sehemu ya kuokoa mapato ya serikali yanayopotea. Pamoja na changamoto hizo, kamishna wa mapato ya ndani wa mamlaka hiyo Elia Mwandumbya naye akatoa ufafanuzi juu ya mashine hizo.
Leo tuna kazi moja tu, tunatoa mashine za EFD kwa ajili ya matumizi ya taasisi ambazo zinakusanya mapato kwenye wizara zetu, ili waweze kuanzia sasa kutumia hizi mashine kwa ajili ya makusanyo ya mapato ya serikali.
Wataalamu wetu watakuja kule mliko ili kuweza kuinstall na kuweza kuwaelekeza namna ya kutumia mashine hii. Lakini tunatambua kwamba katika yale maeneo ambayo mnakusanya maduhuli, baadhi ya taasisi zinatumia mifumo tofauti tofauti.
Serikali imepanga kuvuka lengo la kukusanya mapato ya shilingi trilioni 15.5 kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.